Amechaguliwa na tikiti ya Wiper na anafanyia wananchi kazi akiwa katika mlengo wa CORD na akiwa katika mlengo wa Wiper. Na simtetei. Na kama Wiper ingeona kwamba Mutua ana makosa ama Mutua ni mbaya, kitu ya kufanya Wiper ingekuwa imemtoa kwa chama. Chama ya Wiper ikitoa Mutua, hautaona mtu anaungana na Mutua. Si tumemtoa kwa chama, yuko na sisi. Kwa hivyo hiyo maneno watu wanasema huyu anaunga huyu mkono, hakuna mtu ambaye anaunga mwingine mkono.
Lakini mheshimiwa, mara ya mwisho tuliona Mutua katika mkutano wa Wiper ilikuwa lini? Hata juzi bwana Kalonzo alikuwa na mkutano hapa Machakos, bwana Mutua hakutokea.
Juzi tulikuwa naye no.
Na yeye ndio governor wa pale.
Sasa mtu anaweza kuwa hakukuwa kwa mkutano kwa sababu zake. Na mtu kutokuwa kwa chama si kwa sababu hakuenda kwa ile mkutano. Wewe sasa hapa kukakuwa na mkutano wa Radio Jambo na ukose kuhudhuria, si kumaanisha wewe si mfanyikazi wa Radio Jambo.
Lakini wananchi wataichukulia kwa njia nyingine, wataichukulia
No, hii ya kuchukulia ndio mbaya sasa. Assumption ni mbaya. Mtu asiasumu kitu. Na katika siasa haujui mbele, haujui mbele kutakuwa ni nani na nani, na ni nani atakuwa ambaye ataungana na mwingine. Na sasa katika nchi yetu bila miungano hakuna yule mtu ambaye anaweza shinda peke yake. Sisi Wakamba hatuwezi shinda kiti ya urais ama kiti yoyote ya tuseme kwa mfano ya urais, tukiwa sisi Wakamba tu tuseme hatutataka zile kabila zingine. Lazima tukuwe na urafiki na wale watu wengine ndio kura tupigiwe kura.
In fact kuna msaji ameuliza swali, umesema kwamba Wakamba wanajua njia na wanajua mwelekeo. Huu mwelekeo angependa ufafanue.
Sisi mwelekeo ni kwamba lazima tuungane pamoja kama kabila. Sisi wote, hakuna mmoja pande hii, hakuna mmoja pande ile. Hata Kalonzo, Mutua, nani, sisi wote tunaingia meli moja. Na sisi kama viongozi tutakaa chini, tuko na Wiper, tunaiita Wiper na tutasonga kama Wiper. Kitu mimi nataka kusema kama Mutambu, sitaunga mtu mwingine mkono. Mimi yule mtu nitaunga mkono ni Kalonzo Musyoka kama atasimama kama rais. Na ikiwa kuna mtu mwingine ambaye atakuja kuomba kura Ukambani na yuko na Kalonzo, mimi sitamuunga mkono. Na kama Kalonzo hataunga mkono, Kalonzo hatasimama kuwa rais wa Kenya. Na tuambiwe sasa kwa vile Kalonzo hatasimama kuwa rais, tuunge mtu mwingine mkono, mimi sitaunga huyo mtu mwingine. Hiyo ni msimamo yangu kama Mutambu. Na ni yangu na niko na haki yangu ya kikatiba. Kwa hiyo msimamo yangu ni kwamba ikiwa kuna mtu nitaunga mkono akisimama urais ni Kalonzo Musyoka.
Ni Kalonzo ikiwa atasimama.
Ikiwa hatasimama, mimi sitakuja kuambiwa sasa sisi unga huyu mwingine mkono. Hakuna mwingine nitaunga. Hiyo nataka ieleweke wazi.
Okay.
Na hiyo ndio vita yangu na watu. Watu wanasema lazima tuvurutwe tupelekwe hapa, twende pale. Mimi nitaenda. Sasa ikiwa Kalonzo asimami, hautataka kukuwa rais, wacha mimi nitajitafutia rais yule nataka. Na hivyo ndio tutaambia Wakamba, ikiwa Kalonzo asimami, tutafute yule rais ambayo tutataka.
Okay.
Lakini akisimama, tuko na yeye kufa na kupona. Hiyo ni mlengo yangu.
Okay.